What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am back in Kamukuywa. The project is going on, as you can see. Madirisha zishaekwa, grills ziko hapa pia, zitakuwa zinaekwa. That is with time. I know in my next video we will have changed the face of this house, but so far so good. I want to give you a tour to show you what is going on here. Someone will ask me, Isaac, up to that stage, that house has costed how much? I said in my previous video that including these windows, doors, and those grills, the house had costed a total of kamera yangu inakaa vibaya. The house had costed a total of 1.8. That's including miscellaneous. However, now since plastering is going on, I'll be giving you quotation of what you need when it comes to plastering, and then we try to quantify with you so that we see the cost up to this stage. So far so good, mambo hapa iko sawa. Let me give you a tour. The reason why we are yet to do the grills here is that my team wanted they finalize with inside so that when they install grills here, wanakuwa na nini? Wanakuwa na enough space ya wakiweka grills, hakuna mambo ya wheelbarrow kuwasumbua ikiingia huku. So far they are using this. This is our veranda, as you can see. Doors are already here, they are done. Fundi hapa round aliniangusha, alifaa aweke hapa, hapa iwekwe na hapa iwekwe so that ikuwe ndogo. Same to this one, but that's not a problem since is my fundi was doing. Ni mimi nitamleta hapa bamba kwa bamba. Naona stima iko area, tunaweza vuruta waya tuweke hapa na tutengeneze client kazi yake. So at the end of the day, that one will be done. So inside plastering is ongoing. This is our plastering, as you can see. Where curing is a must, lazima ikuwe inafanyika kila siku. That's why you can see our walls ziko somehow wet. The reason being, each and every day curing is a must. So this is our sitting room. This house is amazing. And I can tell you that hiyo wanatuuzia. And then as you can see, this is our sitting room. Very spacious. Then we have what we call open plan sitting room, dining, where suppose our client has visitors and they outnumber the sitting room. Then she has a space here for her dining. This is very spacious. Spacious kabisa. I know someone will be asking, and these are normal questions now on my videos, what is the size of that sitting room? The size of that sitting room is 18 by 18. The size of the dining is 15 by 12. Sawa sawa. And then we have a kitchen here. Now what will be happening here is that, and I've given those instructions, they will be building their worktop on that side, and here we will have serving worktop also, where mtu anaweza kunywa chai or someone can take breakfast from this point. So that will be built here. Just be on standby because that is our kitchen. Just be on standby, you will be seeing that happening. Mafundi hapa wanaendelea na kazi. Let me go on this side. Nikuje huku. We have our bedroom here. This is our bedroom. Huku ndani tunasema mambo yake ni kama inaisha leo, as you can see. Hapa ni common washroom pia inaendelea. Wanaendelea kufanya plastering. That is where they are doing today. And then on this side tuko hapa na another bedroom, also amazing. This bedroom have one window. I suggested that since it's small, tunakuwa na dirisha moja hivyo kubwa. So you see the lighting, it gives us the lighting. Hata hapa haijakauka mzuri ile ya kutuonyesha, but you can see the lighting is sufficient because we have one big window which is enough to serve it. And then on this side of the house, where anaitwanga John, John, salimiana hapo.
Yes. Jambo. Ndio tuko kazi.
John anaendelea na kazi. Then we have our master bedroom here. This is our master. Mambo iko hapa. Hii ni master. Now, You will see that they were doing plastering on this side huku na wanaacha hapa. The reason being is that frames zilikuwa zijakuja, ndio zimefika. Now we always advise that at least tufanye plastering hapa frame ikiwa so that tukue na uniformity. This is our frame. Hapa mambo yake yako sawa, tumeweka hapa kila kitu iko sambamba. You'll say everything is okay. Hii master, our masters and suite. Let me just show you what's happening here. Now we have this. Hii tuliweka hapa, hii ni ile yenye tunasema at least nowadays, since watu wanakuwa na hata nini ya ku blow dry, Maybe our client atahitaji kufanya blow dry. Kuna hii ni sink ile ya nini, tunamwekea socket hapa, akitaka kufanya hizo vitu anakuwa hana stress, stima iko provided. So we always also provide those provisions. Si lazima hata iwekwe hiyo socket, tunaweza tu ifunga, but in future if she decides anataka hivyo, mambo inakuwa hivyo. So far so good. This house is amazing. Look at these windows, well done. They are amazing. From this side. Next time I come here, this house will be doing king outside, the keys. Alafu, this is somehow unique also. We have a door here for our bed, for our master bedroom. Tulitengeneza hii mlango unaona hapa. Hii sasa itakuwa ikisha kazi ikishaisha tunatengeneza mzuri. Mambo ya hapa kuna nini, kioo ndio itawekwa hapo juu. So far so good. Someone will ask me now, Isaac, up to plastering stage, what is the cost of that house? Now, plastering is yet to come to an end, but I will also tell you that plastering stage is another stage where people use a lot of money. Client anatumia pesa mingi, na the reason why client anatumia pesa mingi, we have a lot of things. As you see this house, hii ni safari tu tunaendelea. Hii haishi saa hii, as you can see. Unaona tutafanya kiss, so wameshaanza kufungua hizo ukuta vizuri. Next time I will be here, najua zitakuwa zimefanywa na mtaziona vizuri. Someone will ask me, what is the cost of plastering a house? Cost of plastering a house si kidogo venye tunaweza kaa hivi na tufikirie, pia ni mingi kidogo because of the things that are involved. That is kuziba huko juu. Unaona huko we have our bricks here, zitakuwa zinaziba huko juu. So kuziba hiyo nyumba around, kutengeneza hii pavement, kama ni keys, the way we will be doing, because we will have keys here, kuweka hizo keys, kutengeneza hizi madirisha ziwekwe hizo nini, zifungwe vizuri hizo moldings. Hiyo kazi yote si mchezo. So I will say for this house, ni aje bana? I will say for this house to come to an end, when in terms of plastering, our client will have used approximately 2.2 M. That is kununua simiti, ambapo simiti ya kufanya hii kazi it's almost equivalent na ya kujenga. I'm talking about 150 bags, kwa sababu hiyo ndio ilitumika kutoka chini kwenda kufika juu. So plastering pia utapata inaenda na hiyo tu 150 kwa sababu kazi ni mingi. Unaona hata dirisha ilikuwa ilifunikwa. Haya, pavement tutakuwa tunatengeneza hapa vizuri around the house. Tumeziba huko juu, kupiga plaster yenyewe, kufit madirisha. So I will say if I quantify everything, I will be giving the breakdown of everything once the plastering is done, ndio mtu aone kweli hii 2.2 inakuja aje. But just to mention some of the things that have happened on this house so far: building the house from foundation to wall plate, which took us 850. Doing the roof took 650. That is approximately now 1.5 when you add. Then doing the windows and doors and grills, bringing to approximately 1.8. Then frames, not approximately by the na kuleta tu huko kwa sababu cost ya madirisha pia si kidogo. Haya, bringing the next one ni nini? Next one, kuna kadirisha hapa kanafaa kanakuja leo, Katakuwa kanaekwa hapo. Hako nani Jack alisahau, but katakuwa kanakuja kaekwe. So I have said 1.8, that's up to windows. Then we have had to buy frames, which costed us also good amount. For this house frames, we bought 5 of them. Each approximately, I will say approximately, wanaanzianga 5K huko, but ukiongea vizuri you bargain. So I will just say 4500 times 5, so unaona 22,000 hizo frames. Then kununua hizi matofali tufanye infills na nini, unaongeza pale simiti, labor cost inatoshana, ile ya kujenga na ya nini inatoshana. So plastering kama hizi madirisha ziko na kila kitu, I'll say it's approximately 400,000 if I'm not wrong. Wacha tu nikuwapatie. I will be giving that breakdown in details ndio watu wapate vizuri, but for now I'm just giving an approximate, so mtu asiseme kwa nini unabahatisha. Wacha nipige hesabu ya simiti, 150 times 850. Yeah, so 400,000 it will do your plastering. Ununue hizi vents. Unaona hizi vents, very essential. In fact, in Nairobi, Juja, I wanted my client to buy these vents. Unaona huku kwetu zinakuanga zimewekwa hadi hiyo ni ya guzwa ya hapo. Hizi zinakuanga very smart, very smart, zinashinda zile zingine za black zenye zinatengenezwa kama plastic. So they are always amazing. Kiweko kwa nyumba hivyo unaona zinavutia sana. So I will say that is an approximate price of doing plastering. Kama madirisha iko kando inakuja karibu 400,000, si ndio? Na hiyo mimi nimeweka nikisema hivyo niwapee tu breakdown so that mtu asitoke. 150 bags cement entire house, and then sand you will also need like 3 tippers kufanya nje na ndani, na hata not 3, 4 tippers, kwa sababu zile zimekuja mchanga tunabaki nayo ndio hii, na unaona nje hatujatoka. Then tutakuja tufanye utu moldings kwa hizi madirisha, but basic ones, zile za ajabu ajabu ni pesa mingi. Sawa sawa. That's what we are doing here. I will be giving you the full breakdown of this house, this amazing house. It's a 3-bedroom house. I will call it a standard 3-bedroom house. Na mwisho wa siku mtapata nguvu. Kama unapanga kujenga, ujipange tu. Hii mambo ni yetu, tutafanya sisi wote na tutafanya pamoja. A lot to be talked about this house. Look at that roof, very amazing. It's steep. Ni venye niko karibu sana, nikisonga huko unaona utamu wa hii nyumba. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.